Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi somo hili letu la leo tutaweza kufanya marudio ya mtihani ambao tayari tulikuwa na nakala hii ambayo tulianza na swali la kwanza hadi la 15. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio yetu ambayo tutaweza kukabiliana na swali la 16 hadi swali la 20. Basi pale tutaweza kupata maagizo, na ni vyema wakati ambapo unafuata maagizo ama unasoma yale maagizo uweze kuyatilia maanani. Basi nikisoma maagizo, soma shairi kisha ujibu maswali kuanzia 16 hadi 20. Maanake ni kwamba maswali ambayo utayajibu kuanzia 16 hadi 20 ni maswali ambayo yanatokana na shairi. Kwa hivyo ningependa uwe makini kweli ili niweze kusoma hili shairi, na baada ya kulisoma shairi tutaweza kujibu maswali ambayo yatatokana na shairi ambalo swali la 16 hadi la 20. Basi nikianza kusoma shairi ama kukariri shairi langu. Mwana anapozaliwa tunapaswa kuridhia, pokezi kuandaliwa na wema kumpatia, awe na kushangiliwa, malezi kumbidhia, jinsia isiwe hoja, ni jonzi ya kutumia. Beti ya pili. Mara nyingi mesikia kina mama wakilia, kina baba meyakimbia, majukumu kuachia, baridi mewazidia, mavazi mewaishia, jinsia isiwe hoja, ni jonzi ya kutumia. Beti ya tatu. Malazi nayo mavazi, watoto wakibidhiwe, ndiyo dhima ya malezi na tija kwake mwanawe, ni ishirika ulezi, mama peke siachiwe, jinsia isiwe hoja, ni jonzi ya kutumia. Ubeti wa nne. Wazazi tushirikiane kuwalea wana wetu, kina baba siakane, majukumu yale yetu, mikono isiwe hoja, kulea wajibu wetu, jinsia isiwe hoja, ni jonzi ya kutumia. Basi tutaenda moja kwa moja kwenye maswali. Swali la 16. Shairi hili ni la aina gani? Je, shairi hili ni la aina gani? Tukianza kupata majibu, A inasema tathlitha. Tathlitha. Kisha tuna ba takhmisa. Tuna cha taribia, na tuna da tathnia. Kwa hivyo ili uweze kutambua shairi hilo ni lipi, ni vyema uweze kutambua mishororo. Ni vyema uweze kujiuliza, je, shairi hili lina mishororo mingapi katika kila ubeti? Kumbuka mishororo ni sawa na sentensi. Kwa hivyo tutaweza kujiuliza, je, shairi hili lina mishororo mingapi katika kila ubeti? Shairi hili lina mishororo minne. Kwa hivyo tutaweza kutambua tathlitha, takhmiza, taribia na tathnia ili tuweze kujua shairi letu ni la aina gani. Basi tukianza na tathlitha. Tathlitha, kama unaweza kumbuka kwenye somo letu la hapo awali ambalo tulijifunza ushairi, niliweza kuelezea kwamba tathlitha ni shairi ambalo lina mishororo mitatu katika kila ubeti. Mishororo mitatu katika kila ubeti. Nayo takhmisa ni shairi lenye mishororo mitano, mishororo mitano katika kila ubeti. Kisha tuna taribia. Taribia ni mishororo minne. Shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti.
Kisha tuna tathnia. Tathnia na mishororo miwili. Mishororo miwili katika kila ubeti. Basi turudie kwenye swali letu. Shairi hili ni la aina gani? Basi tukiangalia shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti. Kwa hivyo tutaweza kupata jawabu letu sahihi ambalo ni taribia. Manake taribia ni shairi ambalo lina mishororo minne katika kila ubeti. Swali letu la 17 ni hivi. Taja ukwapi na utao wa mwanzo wa ubeti wa pili. Taja ukwapi na utao wa mwanzo wa ubeti wa pili. Kwa hivyo tutaweza kufafanua ama kupata maana ya ukwapi kabla hatujataja ukwapi kwenye shairi, kisha tupate maana ya utao. Tutaweza kutambua maana ya ukwapi na maana ya utao ili tuweze kujibu swali letu. Basi ukwapi ni kipande cha kwanza katika mshororo. Kipande cha kwanza katika mshororo. Na utao ni kipande cha pili katika mshororo. Kipande cha pili katika mshororo. Kwa hivyo nitakupa mfano wa ukwapi na utao. Nikianza na shairi letu kwenye ubeti wa kwanza, mwana anapozaliwa tunapaswa kuridhia. Kwa hivyo neno mwana anapozaliwa ni ukwapi, manake ni kipande cha kwanza katika mshororo. Kisha tunapaswa kuridhia, ule ni utao, kipande cha pili katika mshororo. Basi tuende kwenye swali letu. Taja ukwapi na utao wa mwanzo wa ubeti wa pili. Kwenye ubeti wa pili nitaweza kusoma shairi lile. Mara nyingi nimesikia kina mama wakilia, kina baba mekimbia, majukumu kuachia, baridi mewazidia, mavazi imewaishia, jinsia isiwe hoja, ni jonzi ya kutumia. Kwa hivyo tunaulizwa kipande cha pili, toa ukwapi na utao wa mwanzo wa ubeti wa pili. Kwa hivyo wakati ambapo umetajiwa ubeti wa pili, ni vyema uweze kwenda moja kwa moja katika shairi lile kwenye ubeti wa pili ili uweze kutambua ukwapi, kipande kile cha kwanza. Kwa hivyo ukwapi katika ubeti wa pili ni hivi: mara nyingi imesikia kina mama wakilia. Lile ndilo jawabu sahihi. Basi pale tumeweza kutaja ukwapi na utao wa mwanzo wa ubeti wa pili. Jibu sahihi ni cha, ambalo kwamba nitaandika pale, mara nyingi nimesikia, mara nyingi nimesikia kina mama wakilia. Lile ndilo jibu sahihi. Ni vyema uweze kuelewa ukwapi ni upi ama maana ya ukwapi ni ipi, kisha uweze kuelewa maana ya utao ni upi. Basi swali hili linatuelekeza kwamba ni vyema tuweze kufanya marudio ya somo la hapo awali ambalo tulijifunza kuhusu ushairi. Kisha tuendelee na swali letu la 18. Swali la 18 ni ujumbe upi unaoambata kwa ubeti wa tatu wa shairi? Ni ujumbe upi unaoambata kwa ubeti wa tatu wa shairi? Basi nitasoma wenye ubeti wa tatu ili tuweze kujua, je, ni ujumbe upi ambao tunaopata kutokana na ubeti huo. Malazi nayo mavazi, watoto wakibidhiwe, ndiyo dhima ya malezi na tija kwake mwanawe. Ni ishirika ulezi, mama peke siachiwe, jinsia isiwe hoja, Ni jozi ya kutumia. Kwa hivyo tuweze kupata majibu yetu. A, baba wameachia kina mama kulea watoto. La. Ni jukumu la baba na mama kushirikiana kuhakikisha watoto wana mavazi na malezi. Naam. Kwa hivyo jawabu sahihi ni ba, ambalo linatueleza kwamba ni jukumu la baba na mama na mama kushirikiana kuhakikisha. Nitaweza kuandika kushirikiana, kisha tuachie pale manake tutaweza kuieleza. Kushirikiana kuhakikisha watoto na wana wa wote wana mavazi na malazi ambayo yanastahili. Kisha tuangalie swali letu la 19. Kwenye swali la 19, toa tofauti ya shairi hili na tasdisa. Kumbuka shairi letu lilikuwa ni shairi la taribia, ambalo nilieleza ya kwamba taribia ni shairi ambalo lina mishororo minne katika kila ubeti. Basi tumeulizwa kwamba tuweze kutofautisha kati ya taribia na tasdisa. Je, tasdisa ni shairi lipi? Tasdisa ni shairi ambalo lina mishororo 6 katika kila ubeti. Tasdisa ni shairi ambalo lina mishororo 6 katika kila ubeti. Kwa hivyo wakati ambapo unatofautisha shairi ambalo tumelisoma na tasdisa, utaweza kuelezea kwamba shairi hili lina mishororo minne, ila tasdisa ni shairi ambalo lina mishororo 6 katika kila ubeti. Hebu tuangalie majibu yetu. A, shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti, ili hali tasdisa lina mishororo 9. La. Ba, shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti, lakini tasdisa lina mishororo 6 katika kila ubeti. Naam. Shairi hili lina beti 4 ila tasdisa lina beti 9. La. Kumbuka tumesema kwamba shairi ambalo ni taribia ni mishororo. Tunaangalia mishororo. Kisha tuna da. Shairi hili lina kibwagizo ilhali tasdisa haina kibwagizo. La. Tasdisa vile vile huwa na kibwagizo. Kwa hivyo jawabu sahihi ni kwamba shairi hili lina mishororo minne ila ama tasdisa lina mishororo 6 katika kila ubeti. Swali la 20 ambalo litakuwa swali la mwisho kwa wakati huu. Ni methali gani ambayo haiandamani na shairi hili? Kumbuka umeweza kulisikiliza shairi hili. Je, ni methali ipi unadhani wewe haiandamani na shairi hili? A, jiwe moja halinjiki chungu. B, kidole kimoja hakiui chawa. Cha, makofi hayalii ila kwa vitanga viwili. Na da, daraja lililokuvukisha usilitukane. Je, ni methali ipi ambayo haiambatani na shairi hili? Basi tukilichambua shairi hili kwa undani tunaelewa kwamba ni shairi ambalo linawazungumzia wazazi wawili, baba na mama. Na tumeweza kuelezea kwamba wazazi hawa ni vyema waweze kuwalea watoto wote kwa usawa. Kwani unapata kwamba kuna majukumu ambayo mama ameachia baba ama baba amemwachia mama. Basi shairi hili linatufunza kwamba ni vyema wazazi wote waweze kushughulikia watoto wao. Kwa hivyo ni methali ipi ambayo haitaambatana na shairi hili? Jiwe moja halinjiki chungu. Kweli kweli, manake ni kwamba lazima baba na mama waweze kushughulikia watoto wakiwa kwa pamoja. Kisha kidole kimoja hakiui chawa, manake ni kwamba mzazi mmoja akitelekezwa, basi huenda ikawa watoto wale hawatakaa maisha ambayo ni sahihi. Kisha cha, makofi hayalii ila kwa vitanga viwili. Ni vyema Kuweza kufanya vitu kwa pamoja. Kumbuka wakati ambapo wewe unastahili ama unahitajika kupiga makofi, lazima utahitaji mkono huu na mkono huu. Kwa hivyo ni sawa na kusema kwa malezi unahitaji baba na unahitaji mama ili malezi ya watoto yawe bora. Kwa hivyo jawabu ambalo methali ambayo haiambatani pale ni daraja lililokuvukisha usilitukane. Methali hiyo haiwezi ambatana na shairi ambalo tumelisoma kwa wakati huu. Daraja lililokuvukisha usilitukane. Lile ndilo jibu sahihi, manake methali hii haijaambatana na shairi ambalo tumelisoma kwa wakati huu. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo ambalo tumeweza kuendelea na marudio kuanzia swali la 16 hadi swali la 20. Kumbuka kuungana nasi vile vile kwenye marudio ambayo tutaweza kuendeleza swali la 21 hadi la mwisho ambalo ni 30. Lakini kwa wakati huu, asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa wakati wako na uwe na wakati mwema.